Na anatazamia kujibiwa. Maana Biblia inatuambia wazi, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Na tena Biblia hiyo inatuambia kwamba niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. And the same Biblia tena inatuambia kwamba utakapomuita Mungu kwa moyo wako wote utamuona. So hakuna mahali imeweza kutuonyesha kwamba ahadi zile ambazo Mungu ameziahidi ya kwamba zinaweza tusizifikie. Lakini tusipokuwa makini tunaweza tusizifikie. Kwa sababu Mungu amekupatia njia ili uweze kufika mahali ulitamani ufike. Na usipofuata hiyo njia utabakia mtumwa, utabakia mfungwa, utabakia mtu asiyekuwa na jawabu. So maombi ama jawabu la moyo wako alikuja kwa sababu pasta anakuombea. Jawabu linakuja wakati umefanya kile Mungu anataka ufanye. Haleluya. Unaweza ukatamani mambo makubwa, lakini kama hufanyi vile Mungu anataka ufanye ni kazi bure. Mimi naweza nikakuombea kwa sababu ya heshima ya huyo Mungu kama mtumishi wake, ukapokea muujiza wako. Lakini ili uwe maintained kwa maisha yako, lazima kuna vitu wewe mwenyewe utavifanya kwa Mungu wako. Kuna maisha utayaishi, kuna maisha utayakataa na kuna maisha utayakubali. So vitu vya Mungu viko wazi sisi kuvipokea, lakini ili vidumu kwetu lazima kuna terms and conditions ambazo tutaziapply. Na ndio maana tunapoongea kuhusu ya kwamba vizuizi, tuliona ya kwamba kizuizi cha kwanza ni kukosa imani. Wakati unapoomba lazima uwe na imani. Ukikosa imani hauwezi kujibiwa. Mungu hajibu mtu asiye na imani. Na ndio maana wakati tunapoomba lazima tuamini Mungu atatujibu. So ukikosa imani unakuwa mkosa wa majawabu ya maombi yako. Ya pili tukaona ya kwamba lazima nia zetu ziwe sawa na Mungu. Nia yako, wataka uponyaji kwa sababu gani? Ni upone urudi kwa maisha yako ya dhambi? Ni upone urudi kwa maisha yako ya kawaida? Maana majority ya watu tuliopo ndani ya nyumba ya Mungu tunaenda kwa Mungu kwa sababu tunahitaji vitu. Hatuendi kwa Mungu kwa sababu tunaenda kufanya ibada na Mungu. So nia yako ikiwa ni mbaya, Mungu hawezi akajibu tamanio la moyo wako. Hata ile kazi ambayo unatamani, Mungu anaangalia, nikikupa hii kazi atapata faida gani kwake? Nia yako ya kupata hiyo kazi, nia yako ya huo uponyaji, nia yako ya vile kuinuliwa. Nia ni kitu cha maana. Kinaweza kuwa roadblock kwa maisha yako ama kinaweza kukufungulia milango. Na ndio maana tukaona kwamba wrong motive inaweza ikatuondolea jawabu la maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tukaona ya kwamba wakati tunapoomba lazima tuombe katika mapenzi ya Mungu. Wacha iwe ni mapenzi ya Mungu. Maana ametuambia kabisa chochote kitakachoombwa kwa mapenzi yake basi Mungu atatupatia. So kama kile ambacho unahitaji it is not the will of God, hauwezi kukipokea hata kama utaomba vipi. So wakati naomba lazima maombi yangu yawe katika mwelekeo wa mapenzi ya Mungu. Whatever I'm praying, let it be connected to the will of God. Mapenzi ya Mungu yawepo katika hayo maombi. Usiombe tu kwa sababu ya faida zako. Usiombe ukiwa nje ya mpango wa Mungu. Kwa sababu maandiko yamesema vizuri, mnaomba lakini hamjibiwi. Maana tunaomba vibaya. Hatuombi kulingana na mapenzi yake. We are praying because of our will. Ndio maana kuna mtu anaomba anasema nikijibiwa tu ndo watajua mimi ni nani. Nikipata ile kazi tahakikisha wamejua kwamba hata mimi nina kazi. Nikipewa ile cheo nitawafuta kazi wote. Nikipata ile gari sitabeba mtu. Nikijenga nyumba yangu hata nafukuza watu wote. Sasa Mungu anaangalia nia, anaona it's not his will. Na ndio maana unaomba haujibiwi. Lakini tunapotengeneza mapenzi yetu yawe kulingana na mapenzi ya Mungu, wakati ninapopata kile ambacho naomba kiwe in the will of God, na Mungu atatusaidia. Na tukaona number 4 ya kwamba if it is not his time, wakati wa Mungu ni kitu cha maana sana, kwa sababu anasema mambo yote ameyafanya mazuri akiyatengeneza kwa wakati wake. So chochote unachoomba, either ni uponyaji, Ni ukombozi, ni miujiza, ni kazi, ni nyumba, ni familia, ni nini? Is it the time of God? Kwa sababu Mungu hufanya vitu kwa majira yake according to Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 11. Mambo yote hufanyika mazuri kwa wakati wa Mungu, na kwa wakati wa Bwana atakuja kutekeleza yale mapenzi yake. So maombi yetu hayabadilishi mapenzi ya Mungu. Maombi yetu yanalinda time ya Mungu iweze kuwa sawa, yaani tufikie majira yake ya sawa. Kwa sababu usipoomba, shetani atamanipulate, shetani atabadilisha mapenzi ya Mungu kwako, atabadilisha wakati wa Mungu, na ndio maana utakuwa na delay, utakuwa na stagnation, utakuwa na hitbacks, utakuwa na spirit ya limitation, kwa sababu haukuomba. Lakini wakati ulipokuwa unaomba, ulikuwa una secure the will, the time of God, ili wakati wa Mungu ukifika, naye Mungu anatenda mapenzi yake. So maombi yetu hayabadilishi wakati wa Mungu, lakini anasecure the time of God ili iweze kufanyika kwa wakati ule Mungu alipanga. So wakati tunapoomba kitu, lazima tuelewe kwamba is it the time of God, na haimaanishi kwamba haukujibiwa basi Mungu hakusikia. Inaweza kuwa Mungu ameistore yale maombi yako kwa wakati wake. That's why Danieli aliomba ili Mungu aweze kuondoa hata ile mitego iliyokuwa mbele yake, kwa sababu aliambiwa kwamba mtu asiyeabudu Mungu mwingine atawekwa katika shimo la simba. Lakini maandiko yanasema Danieli aliomba asubuhi, mchana na jioni. Mimi naamini kwamba kuna vile alikuwa anaomba, kuna vile alikuwa anataka kumhusisha Mungu kwa hiyo jambo, lakini Mungu alionekana kama ajibu. Sheria ile ikapitishwa na Danieli akatupwa katika shimo la simba. Lakini Mungu alikuwa anataka kungojea the time of God. His time is the best. Na ndio maana majira yake ilipofika, kila mmoja aliamini God of Daniel is the God must be worshipped. Hallelujah.
Amen.
So our prayer does not change the time of God, but ina secure the time of God. Na wakati inaposecure the time of God, na ndio maana tunastahili kujiombea moyo unaitwa patient spirit, roho ya kungojea. Kwa sababu kuna watu hawapendi kungojea. Watu wanataka vitu vyao vifanyike tu haraka haraka. Lakini Mungu ni Mungu aliye na mpangilio. Amepanga kitambo ufike kwa mpango wake, kumaanisha kuna kitu kinaitwa kungojea. Ule muujiza unautaka, kuna kitu kinaitwa kungojea. Sasa hii kungojea ndio inafanyika watu watake vitu pasipo wakati wa Mungu. Na ndio maana Mungu hawezi akajibu kitu ambacho si kwa wakati wake. Hallelujah. Praise be to the Lord. Tunapoendelea hata tukaona kwamba kuna jambo ambalo linaweza likazuia maombi yako, improper treatment of your spouse ama family conflict. Family conflict, matatizo ya nyumbani. Ni vizuri sana, kitu cha kwanza kutengeneza nyumba yako. Unapoenda, hata maandiko yamesema kwamba wakati mnapotaka kufanya kitu, pataneni kwanza. Pataneni. Na tena Biblia ikatuonya kabisa, ikatuambia vizuri, wakati unapo treat mke wako kwa njia mbaya, maombi yako yatazuiliwa. So hawezi kuja kwa maombi ama kuomba kutafuta msaada wa Mungu ukiwa umekosana na mke wako, ukiwa umekosana na mume wako, ukiwa umekosana na wazazi wako, uko kinyume na wazazi wako, alafu una expect a miracle from God. God cannot answer prayer. God analetaga mahali ambapo pana unity. Anasema ni jinsi gani ipendezavyo Mungu kama mafuta yanavyomimina, katika Zaburi mlango wa kwanza, I think chapter number 1. Is it chapter number 1? Not Zaburi. Zaburi 1, 130, 133 verse number 1. Tusome hapo 133. 133. Psalms 133 inasema hivi. May God give us grace. Tazama ni jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Tuendelee. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Ni kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana huko ndiko Bwana aamuru baraka na uzima hata milele. So Mungu anaachiliaga baraka, jawabu la hiyo jamii wakati ikiwa katika umoja.
Hawezi kuwa umekosana na mume wako, umekosana na mke wako, umekosana na wazazi wako, alafu unakuja unaingia maombini, fasting and prayer, alafu una expect Mungu alete baraka hapo, Mungu alete majawabu hapo. Utaomba, utaenda nyumbani ukiwa ulikuwa kuna kiu yako na njaa zako. That's why many believers, kwa nini hatujibiwi maombi? Kwa sababu wengine hatuna amani na wake zetu, hatuna amani na waume zetu, hatuna amani na ndugu zetu, hatuna amani na familia zetu, tumekosana na wazazi. Na maandiko yanasema asiyemheshimu mama yake na baba yake kufa na afe. Unaweza kuwa maiti inayotembea. Unatembea lakini wewe ni maiti, ulishakufa kitambo. Na hakuna respond kwa mtu aliyekufa. Kama machoni mwa Mungu ulikufa, that means God cannot answer you. Geukia jirani yako, mwambie ulikosana na wangapi? Alafu na expect kujibiwa na Mungu. Never. Nisikudanganye. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukamuombea na asipone. Kuna mtu unaweza ukamuombea kwa sababu ndani ya moyo amebeba chuki na watu. Amekosana. Mungu anataka ni, anasema ataamuru nini? Ata Bwana, maana huko ndiko Bwana anaamuru baraka. Mahali gani? Palipo na umoja. Unity, pako na umoja. Mawasiliano ni mazuri. So ili niweze kuepukana na roho ya kutojibiwa maombi, lazima nitafute amani na watu wote kwa jamii yako. Kama ulikosana na baba yako na mama yako, enda utafute amani. Uhakikishe, inaweza kuwa baba ndo alikosea, mama ndo alikosea, ni sawa, hayo mambo yote yanaweza yakatendeka. Lakini elewa, mzazi ni mzazi, awe mganga, awe mchawi, awe mrogi, awe watu, still is your father. Ametumiwa na Mungu kukuleta duniani. Kuna baraka zake. Kuna level hauwezi ukapita wakati unakosana na wazazi. Na ndio maana hata huyo huyo mlevi mganga, unamwona ni mlevi mzazi, analala paka chini, mtaro unambeba, akikuwekelea mkono na uokovu wako na lugha zako zote ulizonazo, utafanikiwa. Kwa sababu kuna roho imewekwa ndani ya mzazi wako na Mungu. Na ndio maana Mungu anamdefend asiyemheshimu baba yake na mama yake, kufa na afe. Ni Mungu anadefend huyo mzazi. Hajasema mzazi aliokoka, amesema mzazi. So ameweka wazazi wote, either ni waganga ni wachawi, hapo watapatana na Mungu kule wanakoenda. Lakini kitu alichopanga lazima kuwepo na amani. Hapo ndipo Mungu anaamuru baraka. So ataka baraka za familia yako mwaka huu kupitia maombi, just tafuta amani na watu wote. Usikubali wewe uje kwa maombi umekosana na watu, utakuwa unafanya kazi bure tu. Na ndio maana tuliposoma kitabu cha First Peter chapter number 3 verse number 7. First Peter, Petero wa kwanza, tuliposoma hapo. Haleluya. Petero wa kwanza 3:7 inasema hivi: kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mkeo heshima kama chombo kisicho na nguvu, maana wao pia ni warithi wa neema ya uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Ili maombi yenu. So maombi yanaweza yakazuiliwa kwa sababu tuko na conflict katika family. Maombi yanaweza yasijibiwe kwa sababu tuko na conflict katika family. Haleluya. So tusiwe Wakristo ambao hatuna ufahamu. Lazima tutafute ufahamu katika Biblia. Maana ndani ya Biblia pako na siri za wewe kufanikiwa. Neno la Mungu limebeba mafanikio ya kila mmoja. Lakini haya, ili neno paka liwe likuwa limeapplywa. That's why there are terms and conditions you must apply in your fasting and prayer so that God can answer your prayer. Not any prayer ambaye pia prayer request imepelekwa kwa Mungu inajibiwaga. Kuna zingine huwa hazijibiwagi kwa sababu hazina zile terms and conditions, hazijabeba vile viegezo vingestahili kubebwa katika hayo maombi. Na ndio maana unaweza ukaomba miaka yote, there is nothing happening. Mwisho unasema Mungu ajibu maombi, Mungu hayuko, hakuna haina maana ya wokovu. Na mbona kuna wengine wanajibiwa? The same Mungu hayakujibu, the same Mungu kuna watu wanawajibu. Enda uulize kwa nini huyu anajibiwa, kumaanisha kuna siri ameelewa.
Anapoenda mbele za Mungu kuna vile anajipelekaga, haendi ovyo ovyo. Hata maandiko yametuambia katika Zaburi mlango wa 5 mstari wa kwanza na Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza. Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza. Sikia maandiko vile inasema. Jitunze mguu wako uendako nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Amesema jitunze, Mhubiri, jitunze mguu wako uendako nyumbani mwa Mungu. Wakati unapokaribia kiti cha enzi, maana tukija nyumbani mwa Mungu tunakuja kumuita Mungu, tunakuja kumwabudu Mungu. Sasa anasema tujitunze miguu wako uendako nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu, kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu. Dhabihu ya mpumbavu ni yule anayetoa dhabihu pasipo kujua vile inastahili kutoa. Dhabihu inaweza kuwa ni maombi. Yule anayeomba pasipo kujua terms and conditions ambazo zinastahili kuchukuliwa. Na ndio maana umepigana huko nyumbani, umepigana na mke wako, umekasirikia familia yako, alafu unakuja kutoa dhabihu ya maombi. Baba, naomba utembelee biashara yangu. Maandiko inakuita nani? Mpumbavu. Kwa sababu haujatengeneza. Siangalie jirani yako, mwambie Jesus the breath of life. Endelea kupokea uhai. Sema amina. Sio kama unanisikia.
Amen.
Amesema tujitunze. So wakati nakuja nyumbani mwa Mungu, naenda kwa presence ya Mungu kuomba, lazima kuna mambo niangalie. Hivi naenda kuomba nitajibiwa kweli? Jipime katika ratili, mizani yako ya kiroho. Ni nani nimekosana naye? Maana Mungu anaangalia vitu hivi. Anasema anaangalia tu vile vitu vilivyo katika moyo. Na moyo unaweza ukabeba. Sura inaweza isibebe ugomvi, lakini moyo unabebaga ugomvi. Na ndio maana Mungu anaangaliaga moyo. Kwa sababu kuna mtu alikuwa anasema ni heri kupatiana Kristo moyo wako kuliko kupatiana mdomo wako. Kwa sababu wengi tumempatia Kristo mdomo, lakini moyo hatujampatia. Lakini ukipatiana Kristo moyo, atatengeneza mdomo wako. Ukipatiana Kristo mdomo, moyo utakuwa umefunikwa. Na ndio maana unasikika una ugonjwa wa kuficha. Kwa sababu moyo unaficha vitu vingi, lakini mdomo unaongeaga mambo mengi. Siugeukie jirani yako kumwambia Jesus the breath of life. Receive life. Neno la Mungu ni uhai, na ndio maana unapokea uhai. Uweze kujipatiana moyo kwa Yesu. Daudi anasema chunguza kilindi cha moyo wangu. Moyo wangu uchunguze umebeba nini. So tukiwa tunaenda nyumbani mwa Mungu, lazima tujichunguze ili tusitoe kafara za wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. That means ya kwamba ukiomba maombi ukiwa umekosana na watu ni uasi unafanya. Ukiomba ukiwa umekorofishana na mke wako ni maasi unafanya. Sasa ni Wakristo wangapi tunafanyaga maasi? Maana sasa hii tuseme Mungu afungue kila moyo wa mtu, alafu tuanze kusoma vile umebeba ndani. Wengine tutakimbia hapa.
Amen.
Wengine hata jana ulishikia anti yako panga. Wengine ulishikia mke wako kisu jana. Wengine ulishikia mume wako, ulimtishia utamuua, alafu umekuja hapa. Maana pasa yako hapo. Pasa siku yako hapa. Umekuja hapa, haleluya. Ruka, piga Bwana Yesu, hakuna piga. Lakini Mungu akiwa mbinguni anakuangalia muuaji yule. Jana alishika panga, alafu anataka nimpatie vitu vyangu. Alafu anamalizia anasema anatoa kafara ya nani? Alafu hajui kwamba anafanya mabaya. So wakati nakuja nyumbani kwa Mungu, kumbe naweza kawa nakuja naingia kwa maombi, lakini naenda kufanya mabaya. Kwa sababu gani? Kuna watu nimebeba kwa moyo. So Mungu anaangaliaga sana wakati tunapoomba. That's why tunaweza tukaomba na tukakosa kujibiwa. Kwa nini tumekosa kujibiwa? Kuna watu hatujaondoa. Ukisoma Titus, kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 3. Tito mlango wa 2 mstari wa 3. Tito mlango wa 2 mstari wa 3.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema. Tuendelee. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Tuendelee. Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao kwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Ili neno la Mungu lisitukanwe. That means ya kwamba the moment neno la Mungu limetukanwa, hata maombi hayawezi kusikika. Lakini neno la Mungu lisipotukanwa, maombi yanasikika. So hapo amesema pia wake wazee, mama mkwe. Mama mkwe, haijalishi unaomba vipi, kama hauna amani na watoto wa mke wako, watoto wake wa wanaitwaje? Simu nifundishe Kiswahili sanifu. Ha? Mkaza. Kama hauna amani na mkaza mwana, kila saa fitina, leo hakunipikia vizuri, huyu mtu leo hapa ni mvivu kabisa, hata nyumba ni chafu. Tumeelewa? Tunaingia kwa nyumba za kila mmoja. Si tumekuja kwa wazee watii wake zao. Sasa wakwe, mama mkwe, mama mkwe usiwe kisirani na fitina. Maana nyumba nyingi na ndoa nyingi, wa mama wengi wametoka kwa mabwana zao, either mama mkwe ama wifi. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Mama mkwe ama wifi. Wifi anasababisha msichana watu waondoke katika hiyo boma. Ni kana kwamba yeye ndo atachukuliwa. Yaani unachukua mke wa ndugu yako kama mfanyikazi. Ni ndugu yako ndo alimuoa. Halo, siongei couple seminar. Na nataka kukusaidia maombi yajibiwe. Umenisikia? Ndugu yako ndio alioa. Hamkumuoa familia. Amekuja kuwa msaidizi wa nani? Wa ndugu yako. Sio msaidizi wa jamii. So mawifi, mambo ya kukosoa mtu, hata hajui kupika, nguo zote mnambwagia, anafua akiwa na huzuni. Na ndio maana akienda kuomba anaomba akiwa analia kwa sababu hiyo boma. Wewe unafikiri Mungu atabariki hiyo jamii hapo? Mama mkwe, halo, tupo. Mama mkwe hajaolewa msichana aje akae na wewe, anaolewa aende akae na bwanake. Haleluya. Hajaolewa aende akae na bwanake, hajaolewa aje akae na wewe. Kila saa aje nyumbani kwetu tulime. Kukaa huko mjini mnakaa mkifanya nini? Maandiko yamesema ni msaidizi wa mume wake, si msaidizi wa mama mkwe. Kutembea atatembea, atembea akae, awasalimie, arudi kwa mume wake. Na ndio maana mimi sichangii mama kuishi bara, mzee kuishi mjini. Hiyo sikubaliani nayo. Njoo tukae sote, tukule kile tutakula. Na kama ni maendeleo tutafanya bara, tutakuwa tunaenda tufanye sote. Kwa sababu hiyo ndio Biblia. Kitu kilisababisha Adamu na Eve kukosana na kufanya dhambi kwa sababu walikuwa mbali. Adamu alikuwa mbali na Eve walikuwa mbali. Na ndio maana akashawishiwa na Ibilisi. Ati Mungu alisema msikule hii miti. Adamu angelikuwa hapo angesema hapana. Si aliambiwa, mimi ndo niliambiwa. Maana Adam ndo aliambiwa kuhusu mambo ya mti. Naye Adam akamwambia Eve kuhusu mambo ya mti. Na ndio maana shetani akatafuta mtu anayejua kwamba hakuwa na hizo habari. Akamchanganya. Umenielewa? Umenielewa?
Amen.
So ni vizuri sana usikubali kutenganisha, maana maombi hayatajibiwa. Kubali watoto hao waishi na amani. Kubali nyumba hiyo iishi na furaha.
Kama ni mama mkwe, kama ni mawifi, kama ni mashemeji. Kwa sababu maombi yenu yatajibiwa wakati nyumba hiyo, boma hilo liko na unity. Mungu hajibu mahali kuna mvurugu, hajibu mahali ambapo hakuna umoja, anajibu mahali kuna umoja. Mathayo mlango wa 15 mstari wa 35 na 8. Matthew chapter number 15 verse number 38. Hallelujah. Matthew 13:58. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila kuhesabiwa watu. Is it the right new? Hapana. Mbona naiona tofauti hiyo? Matthew 15. Iko katika scripture nyingine, nitaisoma baadaye hiyo. Samahani, nimeisoma nimeruka. Twende kwa point number 6. Point number 6, unforgiving heart. Unforgiving heart. Moyo usiosamehea. Moyo usiosamehe. Praise be to the Lord. Hawezi kujibiwa maombi wakati una roho inaitwa unforgiving spirit. Wewe umebeba ndani watu, umekosana na watu hawasamei. Nilikwambia kukasirika ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu amekupatia ukasirike, lakini amesema jua lisitue kabla hujamalizana na hiyo hasira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kukasirika ni kwa kila mtu. Kila mtu ukasirikaga. Lakini unapokasirika, hakikisha hasira yako impatie Mungu utukufu. Itampatia Mungu utukufu gani? Utatafuta suluhisho. Na wakati unapokosewa, tafuta suluhisho. Wakati unapokosa, tafuta suluhisho. So wakati ukitaka maombi yasijibiwe, kuwa na moyo wa kutosamehe. Kwa sababu Mungu ametuwekea katika Matthew chapter number 6:14. Sikia Mathayo mlango wa 6:14. Inatuongelesha vizuri na kutupatia mwelekeo. Nguvu ya kusamehe na madhara ya kutosamehe. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Twende mstari wa 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Sasa kutosamehewa makosa inamaanisha unahesabika mwenye dhambi mbele za Mungu. Na kuhesabika umesamehea, unahesabika mwenye haki. Na ndio maana Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Mungu, lakini maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Na ni nini kitanifanya mwenye dhambi wakati sijasamehewa? Na ni nini kitanifanya nisisamehewe? Kwa sababu sikusamehe. Sasa angalia moyoni mwako, ni wangapi umebeba wale ambao hata unakumbukaga, alinikwaza sana, lile kosa alinifanyia ni ngumu sana. Lakini Mungu anasemaje? Ukiwasamehe waliokukosea, naye atakusamehe makosa yako. So ili nisamehewe nisamehe, na ili nisisamehewe nisisamehe. Na wakati hujasamehe, basi maombi yako hayatajibiwa. Hakuna siku Mungu atakujibu maombi uliomba. Hakuna siku atakubaliana na kilio chako, kwa sababu machoni mwako utahesabika mwenye dhambi. Haleluya. Geukia jirani yako, mwambie samehe wote. Samehe baba yako, samehe mama yako, samehe ndugu zako, samehe mashangazi, samehe hata majirani, samehe marafiki, samehe hata washirika wenzako. Lakini uko hapa kanisani ukiona mtu nasikia tu kinyongo, mpaka unaambiaga nikimwona yule dada fulani akiimba nasikiaga kutapika. Na hakuna siku umetapika. Hakuna siku tumekuona umevomit, tukakuwekea beseni angalau. Alafu baadaye ukatuambia jamani, ni yule dada ndo ameleta haya mikosi yote hii. Nikimwona yule ndugu nasikia kifudifudi. Sasa hata unashangaa misamiati yote ni ya nini? Na unajua kabisa wewe ni mwenye dhambi. Haleluya. Nasikia ni kama mpaka unajiuma, hujaona watu kama hao. Na wako kanisani. Alafu ngoja tu nyimbo moja iimbwe ya roho tu, hakuna, unaanza riki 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 riki. Sasa unashangaa hizi lugha zimetoka wapi? Kumbe ni roho ya kutosamehe. Maana kila roho iko na lugha zake. Umeelewa? So si kila roho, lugha ya rohoni imetokana kwa Mungu. Inategemea imesukumwa na roho gani.
So usitishwe na mtu kunena kwa lugha tu kopoko teke teke toko teke teke. Angalia amesamehe. Okay, amesamehe sawa. Basi kuna roho ya haki inasukuma, roho ya msamaha. Hajasamehe na yuko koto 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 koto. Hiyo ni roho ya kutosamehe. Ndio imempatia hiyo idea, imemsukumia hiyo nguvu ya nena kwa lugha. Hujaona? Wewe hujaona hata pasa akisema salimia jirani yako, akigeuka ni yule ambaye alimkwaza. Anajifanya anajikuta. Si kwamba anajifanya amepoteza mwelekeo. Hakusikia kile pasa anafanya. Mpaka salamu zipite alafu ndo anainuka. Kwa sababu gani? Yule aliye karibu naye ni kichwa ngumu, ni kisirani kwake. Alafu una expect tunakuja tunamuinulia Mungu mikono, Baba nijibu. Mungu atakujibuje wakati wewe mwenyewe haujasamehe? Sasa tunasumbua Mungu, tunafanyika wenye makelele mbele za macho ya Mungu, kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumebeba watu hatujawasamehe ili tusamehewe, lakini sisi tunataka Mungu atujibu. Sasa Biblia inasemaje? Samehe usamehewe. Usiposamehe na wewe hautasamehewa. Na kama hujasamehewa wewe ni mwenye dhambi mbele za Mungu. Na Mungu anasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele. So ili nisijibiwe, basi endelea kutosamehe. Utafunga hizi siku 21, utasafiri maombi hata siku 40, na ukitoka unatoka empty without an answer. Why? Kwa sababu haukusamehe. Hallelujah. So unforgiveness spirit inasababisha mtu asiwe na msamaha katika moyo wake. Proverbs chapter number 28 verse number 9. Proverbs 28 verse number 9. Yeye aliyegeuzae sikio lake asikiaye sheria, asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. So sheria inasemaje? Sheria inasema samehe utasamehewa. So usiposikia hiyo sheria ya neno la Mungu, maandiko yanasema hata sala yako itakuwa ni chukizo. Maombi yako yatakuwa ni machukizo mbele za Mungu, kwa sababu haukusikia kile Mungu amesema. Mungu amesema samehe, na we haukusikia, haukusamehe. Sasa maandiko yamekupatia uzuri kabisa, ikakujibu sala yako ni machukizo. So kumaanisha wakati unaomba unazidi kumchukuza Mungu, hata afadhali unyamaze. Wakati unazidi kuomba unazidi kuwa kisirani kwa Mungu. Praise be to the Lord. Hallelujah. Romans chapter 6 verse number 16. Tunaenda pole pole tu leo asubuhi na kuelezea. Tunaelezana mambo. Maana nataka ujibiwe maombi. Romans chapter number 6:16. Nataka ujibiwe na naomba Mungu atujibu sote. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kwa zenu kuwa watumwa wake katika kuitii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, iwe ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au iwe ni utumishi wa utii uletao haki. Kile ambacho unatii, when you obey disobedient, you are a bondage to, when you obey unforgiveness. Wakati unatii kutosamehe, unakuwa mfungwa wa kutosamehe. Wakati unatii kusamehe, unakuwa mfungwa wa kusamehe. Sasa maandiko yanasema kile ambacho unachokitii, kwa sababu kile ambacho unakifanya ni kile umekitii. Kile ambacho haukifanyi ni kile ambacho haukitii. So wakati Mungu anaposema samehe, alafu ukatae kusamehe, kumaanisha wewe umeheshimu kutosamehe. So wewe unakuwa mfungwa wa kutosamehe. Na mfungwa huwa hasikiwi haki yake. Tukienda pale prison, wale wafungwa, hata kama ako na haki, akijaribu kujitetea hawezi, kwa sababu tayari ni mfungwa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hajahesabika kuwa mfungwa, anaweza kuhesabiwa haki, anaweza kujitetea. Lakini kifungo kishatangazwa, hakuna haki tena atapata, atabidi asimamie kile kifungo. So wakati umetii kutosamehe, wewe umekuwa mfungwa wa kutosamehe.
So that means ya kwamba hata ukienda kudai haki, ile haki utaikosa. Ukienda, maana Mungu anasema njooni kwangu tusemezane ili mpewe haki yenu. Sasa ukija kwa Mungu unakuja kama mfungwa asiyesamehe. Sasa hauwezi kupewa. Sina kuombea Mungu akusaidie. Naomba Mungu atusaidie sote. Number 7, kitu kinaweza kuzuia maombi, unconfessed sin, dhambi isiyotubiwa. That's why ni vizuri, ndio maana nakwambia ishi maisha ya kurepent, kutubu dhambi zako, kwa sababu unaweza kuona, unaweza kusikia, unaweza kunena, unaweza kutenda, na hayo yote yakawa ni machukizo mbele za Mungu. So before niende mbele za Mungu, tengeneza ushirika wako through repentance. Kiri maovu yako ukimwambia Mungu, nimefanya hii, naomba unisamehe. Mungu, nimetenda haya. Na kama umemkosea mtu, nenda mbele zake umwambie nilikukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa nini Biblia inasema James chapter number 5:16? James chapter number 5:16. Maana inaleta uponyaji wa moyo. Wakati unaposamehewa inaleta uponyaji wa moyo. Basi ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeani ili mpate kuponywa. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Wakati nimesamehewa, nimeungama dhambi zangu, nimesamehewa, sala zangu zina nguvu na zinaweza kutenda mambo makubwa. Kama sijasamehewa, sala yangu inakuwa weak, haina nguvu. So ni vizuri sana kuungama, ni vizuri kutubu, kumwambia Mungu akusamehe. Ni vizuri kutengeneza makosa yako, maana sote tuwakosa. That's why Mungu ametutumia Roho yake Mtakatifu wa kutuhukumisha ili kumrudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Psalm 66 verse number 18. Psalm 66 number 18. Psalm 66 verse number 18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingelilisikia. Kama ningeliwaza maovu. The moment ndani ya moyo wako kuna uovu, Mungu hawezi akakusikia. Ndio maana Daudi anasemaje? Ningeliwaza, Mungu asingelisikia. Hata kuwaza inahesabika dhambi machoni mwa Bwana, inafanya Mungu asikusikie. Je, kutenda? That's why we need to repent. We need to come back to God, tumwambie Mungu atusamehe ili tuweze kujibiwa. Tunapoenda tunaenda mbele za haki kama wenye haki, tusiweze kushindwa kuzuiliwa, maana tunaweza kuzuiliwa. But wakati tumetubu dhambi zetu, Mungu hawezi kushindwa kutujibu. Sema amina. Kuna mahali Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini azikirie na kuziacha, basi Mungu atamjalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Isaia mlango wa 59 verse number 2. Isaiah 59 verse number 2. May God give us grace. I declare, may God give us grace. Hallelujah. Lakini maovu yenu yamewafarakisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Unconfessed sin inasababisha Mungu afiche uso wake, asikuangalie wala asisikie. So kuomba si kuomba tu, kuna viegezo lazima utaviweka, kuna terms and conditions lazima utazifuata. Wakati unapozifuata zinakupatia usaidizi wa wewe Mungu kuanza kujibu maombi yako. Usipojibu basi Mungu anakuwa anaona kama you are not ready to receive. Number 8, kitu kinaweza kuzuia maombi yako, disobedient to God, kutotii Mungu. Maana tukisoma 1 Samuel chapter 15 verse number 22. 1 Samuel 15:22. Hallelujah. Na ndio maana kuna watu mtu hawezi akamponya kwa sababu hataki kutii Mungu. Anataka kutii hisia zake. Anataka kutembea na mipango yake, kile amepanga. Anasemaje? 1 Samuel 15:22. Tumefika.
Naye Samueli akasema, je, Bwana hupendezwa na sadaka ya kuteketeza na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikiza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Kutii, obedient to the word of God is better than even giving a sacrifice of prayer. You may pray, but if you don't obey the voice of God, useless. Mungu anakuambia fanya hivi, hutaki. Tenda hii, hautaki. Ishi hii, hutaki. Alafu unakuja kwa maombi. Maandiko yanasema dhabihu hiyo ni bure. Ni bure. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa makini kila kitu Mungu anakuambia fanya. Mwambie Mungu akupatie the grace to obey. If you disobey his will, naye Mungu anakuwa mbali na jawabu lako. Hapokei dhabihu. That's why nikakwambia Mungu hapokei kila maombi, anapokea kile ambacho anajua kinastahili kupokelewa. Maana zingine ni unajisi, ni kelele, maana zimefanywa kwa msingi wa disobedient. Sasa Sauli alikuwa anatoa dhabihu, lakini Mungu alimwambiaje? Enda kwa Waamaleki wamalize wote, usibakishe hata mmoja. Akaenda akatazama Agagi amenona na vilivyonona, akaweka kando, akaangamiza vile vingine ambavyo havina nguvu, akachukua vilivyonona, akaanza kuleta, tunaleta sadaka kwa Bwana na kuja kumtolea Mungu. Samueli akatokea akamuuliza, je, umesikia sauti ya Bwana vile alivyosema? Sauli akasema, ndiyo Bwana, nimesikia Bwana wangu. Lakini akamuuliza, mbona nasikia visauti sauti nyuma yako vya kondoo vikilia? Akasema, nimemchukulia Bwana dhabihu. Lakini Mungu hakutaka dhabihu, Mungu alikuwa anataka obedient. Haleluya. Mungu sio kwamba alikuwa anamtaka Isaac kwa Abraham, alikuwa anataka Abraham atii sauti ya Mungu. Na ndio maana alimwambia Abraham, Abraham, kwa sababu umetii sauti yangu nitakubariki na baraka. Hakusema kwa sababu umemtoa Isaka, maana kama ni kutoa watu hutoa, kama ni watu kutenda ufanya, kama ni kujitolea kwa Mungu watu hujitolea, kama ni kutoa dhabihu watu hutoa, kama ni kuomba watu huomba. Lakini kitu Mungu anaangalia sana, it's obedient, kutii sauti yake, si maombi peke yake. Tunaweza tukaomba sote, lakini tukashindwa kujibiwa kwa sababu hatujatii kile Mungu alituambia. Wewe binafsi kuna vile Mungu anakuambiaga. Mimi binafsi kuna vile Mungu ananiambia. Wewe binafsi kuna vile Mungu anakuambiaga na familia yako. Do you obey? So before nije nitoe sacrifice hata ya maombi, before nikeshe, nifunge, nifanye nini? Obey. Kwanza, nikileta ile dhabihu inakuwa manukato. Kwa sababu gani? Inasukumwa na msingi wa obedient. That means ya kwamba obedient ni kama foundation ya nyumba. Nyumba hii haiwezi kusimama vile imesimama pasipo foundation. So jawabu lako haliwezi kuja kwa mikono yako kama halina misingi ya kutii. Maombi yako hayawezi kuletewa jawabu kama haujatii. So tunaweza kuomba, tunaweza kujinyima tukakonda, tukaishiwa na nguvu, tukakesha, tukafunga, tukalala, lakini kama we cannot obey the voice of God, inakuwa ni kazi bure, wapendwa. Na ndio maana waambiaga mtu afadhali ufungue ukule. Kula hata ukitaka uanze kukula asubuhi unakula lunch, lunch unakula lunch, jioni unakula supper, usiku katikati ya usiku unaamka unafagia tena. Sijui utaita nini hiyo? Lunch usiku hiyo unafagia kabisa. Kwa sababu gani? Unajua hata nikifunga ni kazi bure. Inaitwa mid supper. Kumbe unaijua kama unaipitiaga sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana haina haja ushinde njaa ati naomba, lakini kile Mungu anasema ufanyi. Kile Mungu anataka ufanye. Si mwaminifu kwa Mungu, si mwaminifu kwa maombi. Yani everything hauna kwa Mungu. Lakini pastor ametangaza maombi, tuombe, tufunge. In the name of Jesus, napokea baraka zangu, nadai maadui yote hamtanizuia, hamtanipinga. Wewe mwenyewe ni adui tayari. Wewe mwenyewe tayari ni adui. Adui ni yule anapinganga sauti ya Mungu, na wewe umepinga, si ni adui? Sasa niambie, unajiskata mwenyewe. Maadui yote nawasambaratisha, wanaopinga kusudi la Mungu ndani yangu, na ni wewe unalipinga. Sijui kama unanielewa na hiyo somo nasema. Umenielewa?
Amen.
Wanisikia vile nasema? Mungu ameweka kusudi lake ndani yake kwako.
Amen.
Na ili kusudi lake liko na terms and conditions unastahili kufanya. Kuna mambo lazima uyafanye.
Amen.
Ndio sasa ili kusudi la Mungu lifanikiwe. Sasa zile mambo ambazo unastahili kuzifanya wewe hauzitaki. Sasa ni nini kinasababisha? Kama hautazifanya hizi vitu, do you expect lile kusudi la Mungu litafanikiwa?
Hapana.
Na nani atakuwa amelipinga?
Mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe. Sasa ukija katika maombi ukisema maadui wote walio kinyume na mpango wa Mungu ndani yangu na wasambaratisha, nani unamsambaratisha? Si wewe mwenyewe ndio unajimaliza? Ni wewe mwenyewe. Hata wamezuia huduma yangu, na ni wewe mwenyewe ndio unazuia huduma yako. Wamezuia baraka zangu, wewe ndio unazuia. So wewe ndio unajimaliza. Na ndio maana maandiko yamesemaje? Mshale uliotengenezwa hautakudhuru. Lakini haijasema mshale uliojitengenezea. Kumaanisha wa kutengenezwa ndo hautakudhuru, lakini umejitengenezea. My father, my father. Geukia jirani yako mwambie Jesus the breath of life. Receive life. Hallelujah. Pokea uhai. Uelewe. Kuna mishale mingine tunajitengenezea wenyewe, alafu tuna expect Mungu ataiondoa. So disobedient itasababisha usiposikia kile Mungu anasema, maombi yako ni bure. Itakuwa ni kelele kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anakuhesabu kama mwenye dhambi. Mungu anakuhesabu ya kwamba hauna value mbele zake. Hallelujah. Tuende ya tisa, pride, kiburi. Wakati unaomba na majivuno, James chapter 4 verse number 9. James chapter 4 verse number 9. James chapter 4 verse number 9. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha zenu kuwa huzuni kubwa. James chapter 4 verse 9. Inasema huzunikeni. Just kuhuzunika, yani ni kuwa na ile hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukishakuwa na hukumu, mlilie huyo Mungu. Kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza. Iwe ni kama unahuzunika mbele za Mungu kwa sababu ya hali zilizopo. Don't be a pride man. Unaishi mahali, yani unakaa, chochote unachofanya unafanya na pride. Hata mambo ya Mungu unafanya na pride, haufanyi na ile hofu, haufanyi na kule kunyenyekea. Wewe unafanya with pride. Kama ni maombi au Biblia inasema, nilitoa mfano wa watu wawili walienda katika maombi. Maandiko yanasema mmoja alipofika alianza kusema, Mungu si unajuaga mimi hata utoa fungu la 10, mimi si mtu wa kiburi, mimi hata maombi yangu huomba sana asubuhi kila siku, mimi Mungu ni mtu ambaye najua Mungu sana, si kama yule mtoza ushuru. Unaona yule ameenda akiwa ana pride, lakini yule mtoza ushuru akasema, Mungu hata singestahili kuja mbele zako kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, sistahili kusimama. Anaomboleza, amehuzunika kwa maisha anayoishi. Lakini maandiko yanasema walipotoka, yule wa pili aliyekuwa anaomboleza na kuhuzunika ndiye aliyetoka na jawabu. Lakini huyu wa kwanza hakutoka na kitu, kwa sababu aliyejiinua Mungu atamshusha, lakini aliyeshuka Mungu muinua. So wakati tunaenda kwa maombi, hatuendi kana kwamba sisi ni mashujaa wa maombi. Tunaenda kana kwamba hata tusingestahili kujibiwa, ni neema tu imetupatia. Tunanyenyekea, tunashuka kiwango kile, tumuone Mungu ndiye mkuu katika maisha yetu. Pasipo yeye hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaia mlango wa 14 mstari wa 12. Utaenda kusoma kwa sababu utasoma Isaia mlango wa 14 12 mpaka 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya wakati, twende kwa point number 10. Point number 10. Point number 10, kitu kitakuzuia usiweze kujibiwa maombi. Ignorance of the weight. Ignorance of the weight of the matter. Ama kutojali uzito wa lile jambo ambalo unaliombea. Ignorance to the weight of the matter. Ama not taking the weight of the matter. Utaiweka vile utaiweka. Kutojali uzito. Maana kila maombi ambayo unayatamani yajibiwe yako na uzito wa maombi yake.
Kila kitu unakihitaji kwa maisha yako kiko na gharama yake. Kuna mtu mmoja aliota ndoto, mama mmoja aliota ndoto. Alipoota ndoto akaona mipaka ya taifa la Kenya imefunguka, na ilipofunguka maadui wakaingia kutoka Somalia, wanalipua watu wakawa wanakufa. So yule mama akaenda akaingia kwa maombi, akaomba tu, Baba tumefunga hiyo, haitakuwa, hakutakuwa na mlipuko in Jesus. Akaomba tu siku mbili tatu akaacha. Akakaa. Baada ya miaka miwili mitatu, the same dream aliota ikatimia. So akaenda kwa pasta kumuuliza, mimi haya mambo nimeota, niliyaona na nikaomba, kwani Mungu ajibugi maombi? Pasta akamuuliza, baada ya kuona ulichukua uzito gani wa maombi? Anasema niliomba tu kama siku tatu nne nikaacha. So unaona ameona kitu cha hatari, lakini alichukua maombi light. Na ndio maana wengine tunaingia kwa mikosi. Uliota ndoto ya hatari. Umeota hii ndoto, unajua hii ni hatari sana, lakini unakuja tu maombi ya kawaida, Baba, katika jina la Yesu nimeifunga ile ndoto, haitafanikiwa in Jesus name. Na baada ya masiku kadhaa, the same thing you dreamt inaanza kuhappen, kwa sababu hauna uzito. Kila hitaji la mtu lazima uchukulie uzito wake. So yale mahitaji uko nayo, angalia uzito wake, ni maombi gani yanahitaji. Usiexpect kuwa na hatima kubwa alafu uombe maombi kidogo. Paulo akasemaje? Nisingestahili kuitwa mtume, according to, I think it's in 2 Corinthians chapter number 9 verse number 15. 2 Corinthians chapter number 9 15, kama sijakosea nisome hapo. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa. Hebu tuanze, twende 15:9, 15:9, 15:9, 15:9 kama iko. Iko. Ni basi chapter 1. Chapter 1 15:9. Chapter 1, 1 Corinthians chapter 1, no, 1 Corinthians chapter 9 15. 1 Corinthians chapter 9 15, kama sijakosea tena. 1 Corinthians. Yeah. Wala, huh? Sio hiyo. Kuna mahali Biblia inasema, hebu weka 15, 15:9 iko hapo. 15:9, yeah, weka 15. Kama iko. Yeah, hiyo. 1 Corinthians chapter 15:9 inasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Unaona ule uzito anaona, anapatiana uzito ambaye alifanya yale mambo alifanya ambaye asingestahili hata aitwe an apostle, maana alitesa kanisa lake. Lakini sikia vile anasema, endelea. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wote wao wote. Alifanya zaidi, alichukua uzito wa kile alichofanya ni tofauti na wale wengine. Na ndio maana alipoanza kutafuta Mungu kwa ile neema amepewa, akafanya zaidi ya wengine, akachukua uzito wa yale maisha aliishi katika dhambi. Sasa anakuja katika wokovu, na ndio maana sasa anafanya zaidi ya wengine. Sasa alipoendelea kufanya zaidi ya wengine, alifanikiwaje? Bali nalizidi kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kitu kilisababisha awe an apostle ni kwa sababu he took the weight of the matter. Alichukua uzito wa yale mambo alifanya, akaamua kulipia gharama kulingana na vile alifanya. Sasa wewe ni nini unataka kwa maisha? Na gharama ya maombi, je, hiyo unayolipa, hayo maombi unaomba, is it the same with the answer ile unataka? Maana ukiwa ignorance, usipojali uombe tu maombi ya kawaida, wataka kuwa anointed. Mimi nataka Mungu nijalie, hata nikiwekelea watu mikono wanapona, miujiza inatendeka, alafu wewe unalala kuanzia saa 3 mpaka saa 1 asubuhi.
Hauamki usiku kuomba, hausomi Biblia, haufungi, hauombi, ni kukula tu. Alafu unasema Bwana ataniinua. Niliona nikiwa mhubiri mkubwa sana, Bwana akinitumia kwa nafanya hivi tu, watu wanashuhudia miujiza, ishara, mimi nitaenda mbali. Na hakuna gharama yote unafanya. Niliona nikiwa na supermarket kubwa, nimefungua supermarket yangu kubwa, na wewe ukipata hata sumu ni mkula. Hakuna siku naweka akiba. Hiyo supermarket utaifikia wapi? Geukia jirani yako, mwambie the weight of the matter, uzito wa mambo. Kila hitaji, hata kwa hiyo familia ya kwenu. Unataka familia ibadilike, kumbuka, angalia ni nini wanapigana. Nikwambia nitakufundisha, but I think sasa nitaanza kuongelea kuhusu sasa kudeal ndani kwa kuhusu mambo ya family. Maana nataka nimalize hii mambo ndio uelewe family. Maana wewe unaweza kuwa wewe ndio the first person kufika mahali umefika katika familia yako. Wewe ndio mtu wa kwanza. Sasa niambie, wewe ndio unafungua malango, utafungua tu hivi hivi? Lazima kuwe na gharama. Na ndio maana our Father in the Lord Apostle Kimani akatupatia a message, akatupatia ushuhuda ya kwamba kulikuwa na wahubiri wawili wakawa wameenda kuhubiri nchi za nje, mmoja Mwafrika na mmoja mzungu. Sasa huyu Mwafrika before aende kwanza alifunga fasting and prayer. Alifunga siku 21 na hata alipoenda kwa ile mission usiku akawa anakesha akiomba. Lakini akienda kwa mkutano anang'ang'ana. Huyu mwingine ni kula tu mabadia, masiagi, manini, home, hot dog, kamzungu kanafagia kweli, lakini akifika kwa mkutano akiinua mikono miujiza inatendeka. Hey, akasema hapana. Huyu mtu mbona mimi naomba na Mungu nijibu? Paka akawa anamchungulia kwa rumu yake aone kama usiku anafanyaga nini. Anapata amevuta usingizi blanketi. Akaamka asubuhi akamfuata akamuuliza, hebu nataka uniambie, mbona mimi naomba, nafunga, na kesha, lakini hakuna kitu kinatendeka, ni kung'ang'ana. Na wewe hata sikuoni ukiomba. Yule mzungu kwa sababu alikuwa amejua foundation ya kwao, akamuuliza, wewe kwanza ni nani mhubiri kwenu kando na wewe? Akasema mimi kwetu ni mimi peke yangu. Baba yangu ni mganga wa kienyeji mpaka sasa. Yeye anaendaga na uteo kwa anga. Sasa mimi ndo pasta kwenu. Sasa yule mhubiri akaniambia, akamwambia sikiza sasa, mimi babu yangu ya babu yangu alikoko ni reverend. Babu yangu huyo babu mwingine akawa ni mtumishi wa Bwana. Mpaka mimi mwenyewe sasa nimefika, baba yangu ni bishop. Sasa angalia, huyu baba yake kwanza ni mganga. Hakuna mtu kwao ashawahi kuwa mhubiri, yeye ndo mtu wa kwanza kufungua kisima cha mhubiri. Huyu naye wa pili, yeye katika lineage ya kwao, kwao ni wahubiri, njia ilitengenezwa kitambo. Akifanya mikono hivi tu, Mungu aliyeitwa na babu yake anakuja. Mungu aliyeitwa na babu babu anakuja. Mungu aliyeitwa na baba yake anakuja. Sasa wewe haujawahi ita Mungu, baba yako hakuita Mungu, aliita miungu. Niambie, ukiinua mikono ovyo ovyo, si bado kiungu kitakuja kukuzuia tu. Na ndio maana kuna wengine maombi hayajibiwi katika familia zetu, maana hatujui uzito wa yale maombi tunastahili kubebea familia. Kwa hiyo hakuna mtu alipasua anga, wewe ndio unasema nitapasua, alafu unaomba maombi ya kidini katika jina la Yesu Kristo, hakuna, hatutazuiliwa. In Jesus name, in Jesus name, tutaingiza gari kwetu. Na kwenu hakuna hata mkulupo ule wa kumega ninio mchanga, ni ukoko ni wa jirani. Sasa unasema tutaingiza Prado, in Jesus name, Prado itaingia. Prado na ile kijiko cha kukoroga simiti hakijawahi ingia, ni cha jirani kilipitia. Nataka uangalie. Naangalia ndio ujue uzito wa vitu. Usiombe tu kwa sababu watu wanaomba. Usiigize mtu. Paulo alijielewa. Akasema yale mambo nimefanya sistahili kuitwa mtume. Na nikisema nitaomba kama hao wengine nitabakia vile nilivyo. Wacha nifanye zaidi ya wao. Na ndio maana kuna vitu vingine ufanye zaidi ya wengine kulingana na wewe vile umejielewa. Hii misingi inatokea kwetu. Watu wanakufaga na kansa kila saa. Na mimi nataka niishi, nisikufe. Ni gharama gani nitaichukua? Yesu amenifia msalabani, ni kweli.
Na amesema yote yamekwisha. Ni kweli kabisa. Lakini hayakwishi kwa sababu alishakufa. Yanakwisha kwa sababu nimepata ufahanuo, ufahamu. Na ule ufahamu nilipopata nikaufanyia kazi, ndipo sasa yakakwisha. Na ndio maana anasema nyinyi Wayahudi mlioniamini. Twende katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 31. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie the weight of the matter. Uzito wa jambo. Sikia. John chapter number 4:31. John chapter number 4, sio 18. John chapter number 4:31. Hebu tuende 32, 8, no. John 8:31. John chapter number 4:31. Hebu 32, weka 32. Sio hii, it's not this one I think. Yohana mlango wa 8 mstari. Wacha niangalie kwa hii Biblia yangu nime nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nyinyi Wayahudi mlioniamini mkikaa katika neno langu. Praise the Lord. Mtaifahamu kweli. John chapter number 8:31, 38:31. 8:31, 8:31. 8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu. Waliomwamini, anaongea na believers wa Kristo. Kumaanisha they believe in Christ. Sisi tumemwamini nani? Yesu. Akawaongelesha, tumeokoka. Lakini anawaambiaje? Sikia terms and condition. Mkikaa katika neno langu. Nyinyi mmeniamini mkikaa. Hajasema kuamini peke yake. Maana wengi wa Kristo tunachukulia lile neno, nasema ukiokoka ya kale yamekwisha, tazama mambo ni mapya. Ni kweli hiyo Biblia inasema. Lakini haya ya kale hayawezi yakakwisha kabla haujakaa ndani ya huyo uliyemwamini. Sikukiri. Ukisema umeamini ni dhambi umesamehewa. Na kusamehewa dhambi haimaanishi kwamba umekombolewa. Ukombozi unakuja baada ya wewe kukaa katika kile umekiamini. Sasa maandiko yanasemaje? Ukikaa katika neno langu umekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Kumaanisha kwamba unaweza kuamini na wewe si mwanafunzi wa Kristo. Kwa sababu gani? Haujakaa ndani ya kile ulichokiamini. Sasa baada ya kufanyika mwanafunzi wake kweli kweli, utafanya nini? 32. Tena utaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. So uhuru wako haupatikani kwa sababu umeombewa, unapatikana kwa sababu kile ulichokiamini umekaa ndani yake. Maanisha umetembea nacho, unakifanyia kazi, alafu ukafanyika mwanafunzi, naye yule mwanafunzi ukapata ufahamu ukweli. Utajua ukweli ni gani sasa, utaufahamu ukweli na ukweli utakuweka huru. Sasa ukweli ni gani unafahamu? Mimi hii familia nimetoka inahitaji gharama ya maombi haya. Ndo hii misingi ivunjike. Na ndio maana Paulo alifahamu ukweli. Alipofahamu ukweli akaona nililitesa kanisa. Hawa nimewakuta hapa hawakutesa kanisa vile nimetesa. Huo ni ukweli ameupata. Sasa akaanza kuelewa, akapata uhuru wa kufanya kile ambacho kinastahili kufanya. Akafanya zaidi ya wao. Umeelewa? Sasa wakati unapojua hili hitaji, lazima uelewe uzito. Usipoomba maombi kulingana na uzito ulio nao, ukayachukulia uzito wa sawa, unaweza ukaomba na ukatoka empty. Kwa sababu hayo mahitaji yako hayajibiwi kwa sababu umeomba, yanajibiwa kwa sababu you have taken the weight of the matter. Na ndio maana 1 Corinthians chapter number 3 verse number 9. 1 Corinthians chapter number 3 verse number 9. Sikia vile Paulo anatuongolesha. Paulo anasemaje? Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu. Nyinyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Sisi tuwafanyikazi pamoja. Sisi tunafanya kazi pamoja na Mungu. Na ndio maana nikakwambia usiwahi sema Mimi namtumikia Bwana. Sema mimi natumika pamoja na Bwana. Ya, umeelewa? Wewe humtumikii Mungu, unatumika pamoja na Bwana kwa sababu wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Mungu ako na nafasi yake na wewe uko na nafasi yake. So Mungu anangojea ufanye nafasi yako, ulipe gharama ya nafasi yako. Alishatoa baraka akasema umewekwa huru, umekombolewa, umefanikiwa. Lakini kuna nafasi yako ya wewe kufanya zile mafanikio yafanye kazi. Anasema ukiniita nitakuitika. Lakini kuna nafasi yako sasa uite ndio akuitike. Yeye yuko tayari kukuitika. Na ndio maana tunafanya kazi na yeye. So usipoelewa gharama ya kile unastahili kulipa kwa hiyo shida, ni kazi bure wapendwa. Na ndio maana tunaweza tukaomba. Si kwamba hamjaomba, tumeomba, lakini hatukufikia ile gharama ya kuweza kufikia lile lengo, ya kuweza kuponya ile jambo, ya kuweza kupokea jawabu lile. That's why maandiko yanasemaje katika kitabu cha Marko, Mark chapter number 9:14. Yesu anawajibu. Turuke paka kuanzia, tuende paka tuanzie 22 hapo. 22. 22. Tuende paka 22. Tuache 40. Na mara nyingine akatupwa katika moto na katika maji akawaangamiza. Lakini ukiweza neno lolote utamhurumia kutusaidia. Tuendelee. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwako aaminie. Tuendelee. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwako. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika mbio, akakemea yule pepo mchafu akamwambia, e pepo bubu kiziwi, mimi nakuamuru toke huyu, wala usimuingie tena. 26. Akalia akamuita, akamtia kifafa, akatoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Tuendelee. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, naam, hii haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Maana Biblia nyingine inasema kwa kufunga na kuomba. Sasa kwa nini nasoma hii maandiko? Unaona wanafunzi wake walitangulia wakamfanya nini? Wakamkemea yule pepo, lakini hakutoka. Tukianzia hapo 14. Hakuweza kutoka. Lakini Kristo alipokuja aliulizwa kwanza. Akauliza, tukisoma hapo mwanzo, alimuuliza yule mtoto, na hii shida ilianza lini? Wazazi wakasema ilianza kutoka kuzaliwa. So akaelewa kwamba this problem, kwa sababu imeanza kutoka kuzaliwa, kuna gharama yake inahitajika ndio hiyo shida iondoke. That's why wanafunzi walienda wakamwambia, lakini hawakujua uzito wa hii shida unaweza kuondolewa na nini. Na ndio maana wakafanya maombi ya kawaida, lakini hakupona. But Kristo alipomponya akamwambia shida zote haziondoki tu kwa sababu umeomba, kuna mingine itabidi ufunge na uombe. Inamaanisha kwamba kuna mingine lazima uelewe gharama ya hilo jambo. Usipoelewa gharama hautapokea jawabu. So zile shida zote ambazo tunakumbana nazo, ile milima, umejua gharama ya kuiondoa. Ni gharama gani ya maombi Mungu anataka? Ukishaelewa uzito wa maombi yako, basi utaomba kulingana na vile. Usiombe kama wengine vile wanaomba. Kama Mungu atataka uende dry, enda dry. Maana hatujui shida yako inahitaji maombi gani. Hatujui matatizo yako yanahitaji Mungu gani. Usiombe tu kwa sababu watu waliomba. Ati pastor amesema maombi ya 21, alafu wewe unaenda hivyo hivyo. Labda Mungu anataka uende shilingi 23. Labda Mungu anataka uende siku 30. Ndio maana ni vizuri kuinquire from God, kumuuliza Mungu. Mungu, kweli hii shida familia napata. Unajua watu wengi tunataka jawabu lakini hatujawahi uliza Mungu, hili jawabu nalihitaji linahitaji njia gani? Before uchukue hatua ya kufanya kitu, muulize Mungu akuulize njia. Akuulize, akuonyeshe njia na gharama ile unafanya. Usifanye vitu kwa sababu vinafanywa.
Haleluya. Wana wa Ninawi, mfalme aliposikia habari za Ninawi ya kwamba Mungu anakuja kufagia Ninawi yote, maandiko yanasema mfalme akapiga mbiu kila mmoja, akasema katika taifa kusiwepo na kukula na kunywa, na watu wavue nguo zao wavae magunia, na wanyama walio katika boma hata paka asipewe kitu. Tuingie tuomboleze, tulale chini, tumlilie Mungu. Maandiko anasema Mungu alipoona mfalme na taifa wamenyenyekea na kujipaka mavumbi, Mungu akaondoa ile hukumu. Kumaanisha ile hukumu iliondolewa kwa ule uzito wa kile kitu alifanya. I'm not against kwa yale maombi huwa tunafanyaga prayer fast, new breakfast prayer, nation breakfast prayer. Si tunakumbukaga? Halo? Si mnasikia kuna nation breakfast, maombi ya taifa ni breakfast. Ni breakfast. Watu wanaenda kukula. Na hayo maombi yanafanyaga. Siko against kwa chochote, lakini nataka nikuonyeshe Mungu ana terms and conditions ndio ajibu vitu. Ukialikwa maombi yale, wewe enda kule tu. Enda ukule. Kwa nini nakwambia hivyo? Nitakujibu. Nitakujibu. First Chronicles 7:7, I think. Nikujibia hapo. Is it First Chronicles 7:7? Yeah, hebu nitafutie hapo. Nitakujibia hapo. Ndio ukialikwa maombi kale, wewe jitayarishe kwenda kukula, sio kuomba. Enda ufagie zile maneno, ma chips, ma sausage, mikate, masiagi, kula, ongeza vizuri. Is it second? Hebu enda kwa second. Nataka maana watu wangu wakijinyekeza na kuomba. 14, yeah, 7:14. Thank you, God bless you. 7:14. First Chronicles 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina, sasa tuanzie hapo polepole. Ikiwa watu wa nani? Wa Mungu. Walioitwa kwa jina la nani? Na Biblia inasema si mimi niliowachagua, ni nyinyi, ni mimi si nyinyi mmenichagua, ni mimi nimewachagua. Kumaanisha Mungu ako na watu wake, si kwa kila mtu. Tena walioitwa na jina la Mungu. Wakijinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Sasa ni wangapi wanakutanaga pale? Wengine wako na hangover. Wengine usiku walala kwa mama wa kando. Na tuko pale breakfast prayer. Sasa nakwambia enda ukule tu alafu rudi zako. Ikiwa watu walioitwa na jina lake, kumaanisha naongea hapa watu walioitanishwa na jina, waliokiri imani ya Kristo ndani ya mioyo yao, waliomwamini Kristo. Alafu anasema wakifanya nini? Wakijinyenyekeza. Wameenda wakiwa wamehumble kama vile walipokuwa wamevaa magunia, they humbled themselves. Paka king akavaa gunia, akaacha kukula na kuomba na kutafuta uso wa Bwana, presence ya Mungu, sio mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana is miracle. Anaongea kuhusu uso wa Bwana, presence ya Mungu. Na uwepo wa Mungu haukai kila mahali, unakaa kwa walio na haki. Na kuziacha njia zao mbaya. Alafu anasema basi nitasikia toka mbinguni, kumaanisha kama hakuna presence ya Mungu, kama hakuna kuacha njia zao mbaya, Mungu asikiaje? Akisikia atafanyaje? Na kuwasamehe dhambi zenu na kuponya nchi yenu. So ukisikia maombi ya taifa, hakikisha yule anaenda kuongoza na anaenda kukusanyika pale, huwe umemjua, si kila mtu. That's the word of God. Si mimi naongea, ni Mungu. Bora ulielewe tu na mafunuo yake. Vitu vingine hutafanya. Unajua ukifanya kitu pasipo kuelewa na hauna ufahamu, haihesabiwi dhambi. Lakini ukifanya kitu na unaelewa, kwa hivyo unafanya na makusudi, kwako inahesabiwa ni dhambi.
Na ndio maana niliambia mtu juzi Mombasa, nikawa naambia watu kuna nyimbo siwezi nikaimba, si kwamba ni mbaya kwako kwangu, kulingana na vile mimi nimejielewa, kulingana na ule ufunuo nimepata kwa Biblia. Lakini mtu mwingine akiimba ni sawa, lakini kwa sababu nimepata huo ufunuo, mimi nikiimba kwangu inafanyika kama ni mwenye dhambi. Unajua ni nyimbo gani? Nikuimbie. Lakini sikuimbii kwamba naimba, na kuimbia ni kukuonyesha kwa nini siimbi. Inasema hivi: ukiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya fanya. Si unaona pasta anasema sasa pasta huko kinyume, hiyo nyimbo si ni ya Mungu. Sijasema ni ya shetani. Lakini inasemaje? Ukiniita nitaitika. Kwani wewe haujaitwa? Mimi si nimeitwa. Nimeitwa nikaitika, ndio maana nafanya kazi ya Bwana. Sasa nangojea mwito gani mwingine? Hiyo nyimbo inastahili kuimbwa na mtu ambaye hajaokoka, ndio anangojea kuitwa ili apewe kazi afanye. Sasa mimi nilishaitwa nikaokoka, na ndio maana nafanya kazi ya Bwana. Sasa nastahili kuimba nimeitwa nikaitika, ninafanya kazi ya Bwana. Huo ni ufunuo wangu kulingana na vile nimesoma nikaielewa. Sijakwambia usiimbe, wewe unaweza kuimba kulingana na mafunuo yako. Kila siku neno la Mungu hukuwa na mafunuo yake. Na sijampinga aliyeimba. Ameimba vizuri sana. Lakini kuna nyingine siwezi nikaimba, na hata singependa iimbwe hata hapa. Hata napiga simu kwa baba, inaimbwaje ile? Halo, halo mbinguni. Halo, halo, sijui. Halo, nataka gari bwana. Nani anajua hiyo nyimbo? Ushawaisikia? Hebu imba vile. Mpatie microphone ajaribu kuimba. Alafu unisikize tu, usikize. Mjaribie. Halo mbinguni. Bwana sijui unisikie, nataka gari shamba leo mbinguni. Hebu imba, jaribu kuimba. Hiyo halo halo mbinguni.
Halo mbinguni, halo mbinguni, nataka gari, nataka gari.
Aha. Hiyo ni nyimbo hiyo.
Halo mbinguni, halo mbinguni, nataka nyumba, nataka nyumba.
Aha. Good. Aha. Na hiyo watu wanaimba, madam naona sifu. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Wacha niwaambie. Hiyo ni nyimbo haina ufunuo, ni ufiniko. Umeelewa? Biblia imetupatia wazi, ombeni mtapewa. Haijasema mseme halo. Kuna nyingine, nitakusema kwa baba shetani, nitakusema. Mnajua hiyo nyimbo? Simlimba wakati mmoja siku nyingine kitambo mkiwa kule msituni. Nitakusema kwa baba, nitakusema shetani, nitakusema kwa baba. Maandiko haijasema umseme kwa baba. Maandiko inasema mkemee naye atakuondoka. Na baada ya kumkemea, before umkemee anasema obey the Lord and resist the devil, he will flee. Haijasema mumseme. Na hiyo unaimba mpaka jamaa ndugu anajazwa na nitakusema, nitakusema mpaka roho anashuka. Sijui ni roho aina gani. Mwambie jirani yako Mungu akusamehe sana. Kuna vitu sana ufunuo ndugu. Mimi I'm not nakufundisha kitu ndo vitu vingine usifanye. God bless you. Na neema ya Bwana ikujalie ujibiwe maombi yako in Jesus name. Hallelujah. Kuna vitu vingine ukifanya kama mjinga, Mungu anakuweka katika kategori ya wajinga. Siko against wewe mtu ametunga nyimbo. Lakini angalia, is it in the word of God? Maana chochote kile kinastahili kupimwa na neno la Mungu. Kuna nyingine nilisikia kitambo pia anasema shetani nitakupura mawe. Sio mshaisikia hiyo. Na anachukua hiyo nitakupura mawe, nitakupura. Sasa shetani apurwe mawe. Hebu salimia jirani yako, mwambie Jesus the bread of life. Okay, fine. Ni vizuri kuwaombea watu tuwe na ufunuo. Hatuwacheki wala hatuwadharau. But nakufundisha wewe kwa sababu Mungu ametaka usikie hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mtu, Paulo anasemaje? Tulipokuwa watoto tulifanya kama wajinga. Na tuliongea kama wajinga, na tulitembea kama wajinga. Hata mimi nilipokuwa mtoto kuna mambo nilikuwa nafanya kama mjinga. Kwa hivyo mimi hata sioni yule ni mbaya aliimba hivi. Labda aliimba kulingana na level yake.
Na mimi kuna mambo nilikuwa nafanya, ungeliniona mjinga kwa sababu ya ile level nilikuwa hapo. Lakini the more nilivyokuwa, ndio maana mambo mengine nimeacha. Naanza kufanya vile yastahili kufanywa. Umeelewa kanisa? So kuna vingine haukujua kama hiyo alo mbinguni, hukujua, lakini sasa nimekufahamisha ili uweze kujua. Nyimbo nyingine kama hiyo ustahili kuimba. Ikiimbwa wewe nyamaza tu kwa sababu unaufahamu. Shetani nitakusema kwa baba, usiseme shetani kwa baba, mkemee. Haleluya. Usimpure shetani na mawe, hakuna siku atakufa. Haleluya.
Amen.
Hakuna siku atafuka, atakufa. Hata kupura na mawe nitakata na panga. Hiyo ni kutoelewa maandiko. Shetani tumeambiwa tumribuku na utamkemea kwa njia wewe kutii Mungu. Ukitii Mungu tayari shetani atakutoroka. Si useme amina kwa hiyo. Nataka tumtolee Mungu sadaka zetu.